This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Watoto wadogo mnachonga sana, singo moja hewani mnajiona mmemaliza kazi, mnajiona kina P Diddy, mnajiona kina nani, si ndio bana? Sijui nini nini umechukua mademu, sijui nini sijui nini. Ndio hivyo, nyimbo moja tunajiona umeshamaliza kazi huko bao, chukua mademu zetu. Hujui kwamba kuna nyimbo nyingine itakayotoka ili uchukue mademu wengine.
Kwa namna unavyomfahamu mwanamuziki Dudu Baya ambaye alifanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa upande wako unaweza kumzungumziaje Konki Master Oil Chafu? Unakunywa maji kwanza ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, maana kumzungumzia Dudu Baya sio kazi ndogo.
Dudu Baya mimi shabiki yake toka nasoma. Dudu Baya mimi shabiki yake toka nasoma, Mr. Nice. Bana ndio alikuwa anachuana vikali kipindi kama Diamond na Alikiba.
Ambaye kipindi kile Konki Master alimpiga Mr. Nice.
Mtwara ile. Mimi niko pale. Mimi nipo kwenye ukumbi ndani.
Kwa hiyo wakati Dudu Baya anampiga Mr. Nice ni Mtwara ile na ulikuwepo.
Mtwara. Ni Mtwara na Ngwanda. Niko pale. Niko shule. Yes, mimi shabiki yake toka niko shule brother. Kwanza Mr. Nice mpaka Dudu Baya. Nilikuwa napenda ile beef lao la muziki ile. Naelewa sijui. Na mimi nimejifundisha ile beef kitambo kwa sababu nilijua kabisa hili ni beef la kibiashara. Japo kwamba beef la kipindi kile kwa beef kuliko kweli unajua. Unajua kipindi kile TMK TMK. Sawa bana. Temeke Temeke, Sinza Sinza, Mbagala Mbagala.
Mambo ya Gangwe Mobu.
Tegeta Tegeta. Yaani wewe mtu wa Kimara ukienda kumchukua demu wa Mbagala, kazi unayo brother. Mnakuja crew. Mnakichafua. Unajua mambo hayo. Yes, kwa hiyo Dudu Baya ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Nilikuwa napenda nyimbo zake. Namfuata toka na Dogo Hamidu, toka stoki, toka stoki, Kunguru afugiki. Niko namsikiliza. Yes, magoma yake yote sijui ya skendo, sijui nini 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 nini, toka na yani toka kipindi hicho muziki Dudu Baya na uanza. Mimi niko Dogo Janja, CD zake ninazo, albamu zake nao, tape zake ninazo. Kioko man, nini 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 vile Kioko man vile. Kwa sababu kipindi hiki kama huna Kioko man, wewe sio mtoto wa kishua.
Okoma ndio nini?
Kioko man babu kipo kama simu hivi. Sawa? Unakifyatupa kifyatu kinafyatuka, afu unaingiza tape ile. Afu unabonyeza pap, unabonyeza hivi. Ndio naweka hapo mnasikiza lumba. Kama una basikeli kipindi kile wewe bado. Kwa hiyo Dudu Baya ni mtu ambaye namfuatilia long time sana go.
Basi.
Ni mshikaji ambaye namkubali, nampenda. Alikuwa anaimba, wale walikuwa anaimba tekeu zile na tekeu zile.
Tekeo.
OG zenyewe zile. Na ule mziki mpaka sasa hivi hamna.
Naona wanasema Tekeo ni muziki original wenyewe.
Mziki wa Dudu Baya ule hamna, mziki wa Mr. Nice sasa hivi hamna. Umekuwa mziki wa yani umekuwa
Yaani sema kama
mziki wa mchanganyo mchanganyo, mziki wa yani mziki fulani hivi wa kumodoa modoa.
shiriku nini
Sasa Mr. Nice Dudu Baya alikuwa anaimba mziki wenyewe OG. Akana TMK kipindi kile. Wana majukumu kuma
majukumu.
majukumu ananyandama. Yani zile ndio nyimbo jua kabisa yes. Unakaa hata baba mko unasikizana naye. Bado sijui. Yes, kwa hiyo aka Inspector Haruni huku au sio bana? Hivyo yani kipindi hicho Gwango Mobu nini Gwango Mobu au sio bana? Kwa hiyo si muziki kitambo bro. Mimi nafuatilia mimi muziki, nimeanza kufuatilia muziki wa Kongo. Sawa na kina Yondo Sister.
Yule sister.
Yeah. Yule marehemu nani sijui yule marehemu nani aliyekufa kwa sababu ya maika aitwa Sumu nani yule? Diamond alipiga naye collab yule.
Yule nani yule?
Mzee nani sijui marehemu yule. Unaona bana. Kwa hiyo nilikuwa nawasikizaga sana hao watu kipindi hicho. Nilikuwa napenda sana muziki huo, lakini muziki wa sasa hivi ni muziki wa kumodoa modoa na ukai kwenye masikio.
Labda kipindi hicho Mr. Nice na Dudu Baya wanachuana mpaka wakawa na bifu kubwa. Yupi ambaye alikuwa anamnyoosha mwenzake kwamba huyu jamaa anajua kweli kweli?
Mr. Nice alikuwa anamnyoosha Dudu Baya. Si ndio bifu likaanzia hapo? Mr. Nice alikuwa anaimba wewe. Dudu Baya unajua kata fulani hivi ya kiuniuni fulani hivi kama unajua ya kipapu ipapu fulani hivi. Sasa Mr. Nice alikuwa anampenda warembo. Unajua zile style zake zile au sio bana? Mdomo anaweka nini nini lipstick sijui au sio bana? Ametoboa sikio sijui nini unajua zile. Sasa Dudu Baya si ana hizo pigo? Mara amesuka kidogo, mara ameweka nywele hivi, unajua zile, mara ameweka mtindo hivi, mara hivi, warembo hivi, anawaimbia wanawake, unajua zile, sijui unakula, sijui unakula, sijui kukulacho, unajua. Sasa Mr. Nice, nani, Mr. Nice alikuwa na benzi sana kwa warembo nyimbo zake. Umesoma? Sasa walikuwa wanampenda sana warembo. Na kwenye muziki ukitaka ufanikiwe, watu wa kwanza wakuone kwanza warembo. Wakisha kusifia warembo, hata mimi mwanaume niko ndani. Sasa kama mke wangu anakusifia mimi nitafanyaje? Na mimi lazima nikufollow nikufuatilie. Si ndio bana?
Las Vegas ile pale ya Marekani unayoona wewe ile. Mr Nice kajaza pale. Mpaka leo hii huyo Diamond mwenyewe hajawahi kujaza pale. Mr Nice kachukua pale utawala. Mr Nice si ndio bana? Anaenda pale kwa Kagame. Mkapa anapigiwa simu.
Kipindi hicho
Yeye mwenyewe rais wa pale hajawahi kupata mapokezi kama hayo. Mambo anaenda kupiga show pale. Anapiga simu, huyu nani? Marehemu Mkapa anamwambia huyo ni kijana wangu, mwache. Mageti ya airport yanavunjika yenyewe. Watu wamejazana pale mtaka Mr Nice. Rais mwenyewe hajawahi kupokelewa vile. Haya mapokezi hajawahi kuvunjwa mpaka leo.
Rwanda hiyo.
Kwa hiyo ukiniuliza katika Mr Nice na Dudu Baya, nani alikuwa anamnyosha mwenzake? Mr Nice alikuwa anamnyosha vizuri Dudu Baya. Sema Dudu Baya alikuwa hataki unyonge. Sawa? Ndio baadaye naye akaja kuambia, ah, kumbe mjinga anawataki sana warembo. Yeye ndo akaanza sana kupenda mpenzi usiyopenda chapa, watu wako naye wakaanza kuchuana sasa. Sasa pale sasa kwa bifu zito ndo hapo anapiga na makofi, kwa sababu Dudu Baya alikuwa anamchukua nani Mr Nice alikuwa anamchukua Sister Mwamba. Wewe muuliza ili ugomvi wenu kisa nini? Anakuambia kisa sister. Umesoma sijui. Sasa Mr Nice yuko pale ananyosha show, Sister Du yuko pale, Mwamba anachora na Sister sio au Mr Nice kipindi kile anaongea maneno ya hovyo kabisa kwa nani? Kwa Dudu Baya. Kila mwandishi akimoja kuhusu Dudu Baya anamkandia Dudu Baya. Dudu Baya dogo vipi? Mbona ile aniache salama? Ndo hao walimtia makofi pale Mtwara. Toka siku hiyo heshima ikapatikana mpaka leo. Kwa hiyo ni watu ambao wameukimbiza sana muziki wa Bongo Flava na wameukimbiza kwa mafanikio nini kwa mafanikio makubwa sana. Labda wao wenyewe kama wao maisha yao binafsi wamefanya nini sasa kujua, lakini muziki kama muziki waliufikisha mbali sana. Yes, kwa sababu kuna kutamika Mwamba kwa Dudu Baya hapa na producer huyo.
Producer huyo Mika Mwamba.
Sawa bana. Na huku namkuta nani huyu?
Yaani
Kuna mwamba mmoja namkuta nani huyu? Alikuwa anamwezaka sana huyu nani Mr Nice. Umeelewa sijui? Ilikuwa hatari huku namkuta Majani ya TMK yake. Sababu Majani kwa pigipigi, apigipigi nao bana pua hao. Majani bana pua alikuwa anatimua. Anawauni ndani huko zaidi ya 100. Wewe bana pua utapata nafasi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku ile bifu lao na muziki wao yani ulikuwa chachu na naamini mpaka sasa hivi wasanii wengi, madirector wengi, maproducer wengi wanatumia ile biashara ya Mr Nice na Dudu Baya, na ndio hii mpaka sasa hivi inatumika.
Namna walivyokuwa wanaenda.
Zile kikikiki zile nini ile nini zile, unaona kama sasa hivi bifu yani wanatengenezana bifu fulani kwenye mitandao nini, watu unajua zile ya na hisi wao ndio waanzilishi wa hivi vitu vyote vinavyoendelea mtandaoni, sijui kiki sijui nini nini nini, ndio hivyo.
Sasa ukiangalia ngoma za Dudu Baya na ngoma za Mr Nice, washikaji walikuwa wanaimba nyimbo ambazo mpaka sasa hivi zinadumu, kama vile kuku kapanda basi mkeli, ukienda huko nakupenda mpenzi nini he.
Nyimbo kama washikaji wengi walikuwa wanapenda nyimbo za Dudu Baya, wanawake wengi walikuwa wanapenda nyimbo za Mr Nice. Basi iko hivyo, sababu Mr Nice alikuwa mwagusa warembo.
Yaani ukiangalia kitu gani ambacho kimebadilisha yani kitu gani ambacho kiliwafanya waimbe nyimbo ambazo hazina matusi ndani yake?
Nadhani muziki wa Bongo Flava kipindi kile bado ulikuwa hujaingiliwa na ulikuwa unafuatiliwa sana kimaadili, unasema sio? Na ukiangalia hata nyimbo zote za Dudu Baya, nyimbo zote za Mr Nice hamna matusi. Sawa, na nyimbo ambazo zilikuwa zinaondoka. Sawa. Kwa hiyo nadhani ni miiko tu, na ukimwangalia Dudu Baya mwenyewe ni mtu fulani hivi ambaye ni mwenye heshima zake, mwenye miiko yake, afu muziki ameusomea, kwa hiyo hakuna sababu ya kutia matusi kwenye nyimbo zake.
Okay.
Dudu Baya unajua sanaa amekaa Bagamoyo pale.
Soma.
Mwamba akachukua sana pale vitu vingi sana. Ndio maana mimi Dudu Baya mimi nikimsikiza hivi natoka na vitu vingi sana, kwa sababu vingi sana viongea ni vya ukweli.
Ndio maana alizungumza kwamba wasanii nendeni shule.
Of course shule itawasaidia. Kwani wafikia nani Diamond bila shule angefika pale? Shule nayo sio shule ya sanaa tu. Ukishapata shule kwa watu walioelimika kuna vitu utavipata.
Sasa kwa nini sasa hivi vijana wengi wanaingia tu moja kwa moja kwenye muziki, hawaendi chuo cha sanaa?
Tamaa, kwa sababu wanaona wenzao wameshafanikiwa, ila hawajui wenzao wamefanikiwa kwa njia zipi. Yes.
Maana wengine wanaanza muziki wakiwa shule, yeye anaenda moja kwa moja studio kurekodi ngoma, hajui kwamba kuna chuo cha muziki kiko labda Bagamoyo.
Yeah, na hata mtu kwani Harmonize ana chuo cha Bagamoyo? Au ameenda chuo? Diamond ameenda chuo. Si ndio nikimbiza mzigo Bongo Flava? Si ndio? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe IQ yako ikoje. Sawa. Kama unahitaji au inawezekana chuo hicho cha Bagamoyo huko labda kuna mwalimu anatoka Bagamoyo anakuja kwenda genge, huwezi jua. Labda kuna mwalimu anatoka Bagamoyo anakuja Wasafi, huwezi jua. Labda kuna mwalimu anatoka Bagamoyo anakuja Team Kiba, huwezi jua.
Vijana piteni huko.
Yes, kwa sababu wanamiliki majumba makali. Sio bana, kama mtu ana studio ndani ataacha kuwa na kichumba chake cha kupoa elimu kidogo ya shule. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu nyumbani, kila kitu kwenye simu.
Wala inaja kwenda chuo, si mwenyewe chuo tosha. Unajiunga tu bana chuo cha Bagamoyo nini fresh, kila kitu unakisoma kwenye simu. Ila Dudubaya alienda kukaa pale, anasoma mziki kwa peni na karatasi, sio simu wala system. Yes, kwa hiyo namheshimu sana bro, na anatakiwa apewe heshima yake. Na kama ingekuwa mimi ndo nipo katika sekta tofauti tofauti, basi nani Dudubaya, Mr Nice walitakiwa wakae pale kwenye baraza kuu la nini?
Mambo ya sanaa.
La sanaa. Yaani Dudubaya ana haki ya kukaa pale.
Wapo akina Mike T Mnyalu wale.
Yes. Lakini Dudubaya hana haki ya kukaa pale kwangu mimi hapa. Ila kwa sababu hana haki, kwa sababu tayari Dudubaya alishatoa maneno mengi machafu kuhusu wale watu. Lakini kama ingekuwa hajatoa hayo maneno, Dudubaya itakiwa akae pale kwa sababu ana elimu hiyo.
Ya muziki.
Yeah, kwa sababu wasanii wote, yani wasanii wa Tanzania kwangu mimi niliobahatika kumwona anasomea muziki ndani ya miaka 4, 5, 6 Dudubaya na Alikiba. Alikiba alisomea Kenya. Unakumbuka Alikiba alipotea miaka 3? Mkamuuliza Alikiba, kwa nini umepotea kwenye game? Akamwambia mimi kitu changu bado kina vumbi, nikisafisha kinang'aa. Pale alikuwa anasomea muziki Kenya.
Enda nje ya Tanzania.
Na alisema kabisa mimi nasomea music Kenya. Alipokuja kusafisha kile kitu chake Crown TV. Mbona maisha yanavyokuwa? Kwa hiyo kila mtu waga na IQ zake na ndoto zake. Unaweza ukasoma afu mwisho siku mtu ukawa bulu bulu. Zuchu amesoma sanaa wapi? Mbosso amesomea wapi? Si hao wanapiga hela mjini hapa. Kwa hiyo shule ipo hapa. Inategemea usiende huko tusikuone sisi, lakini kwenye kiganja unasoma, umekaa nyumbani unapunguza muda wako, unakula wine kidogo, kunapita hivi. Gitaa unajifunza gitaa, unajifunza keyboard. Ndio shule yenyewe tunazungumzia hapa.
Sawa. Sawa. Ukiangalia wasanii wa zamani, muda mwingi walikuwa hawashindi studio. Msanii anaachia ngoma moja, anatulia mwaka mzima, yuko tu anakula.
Yuko bana mademo. Singo moja kila sikia nakwambia watoto wadogo mnachonga sana.
Sawa.
Singo moja hewani mnajiona mmemaliza kazi. Mnajiona kina P Diddy, mnajiona kina nani? Si ndio bana? Sijui nini nini umechukua mademu, sijui nini sijui nini. Ndio hivyo nyimbo moja tunajiona umeshamaliza kazi huko bao chukua mademu zetu. Hujui kwamba kuna nyimbo nyingine itakayotoka ili uchukue mademu wengine.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.